Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV, karibu tuzungumze michezo kama ilivyo kawaida yetu. Hapa tunazungumza michezo na leo hii tunaye mchambuzi wa masuala ya kabumbu kutoka hapa nchini Tanzania, sio mwingine bali ni Michael Hyera ambaye atazungumza mambo mengi kuelekea katika mchezo wa hapo kesho wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Vital'O kutoka kule nchini Burundi. Mimi ni Sports Lady Betha Mlimilwa, nyuma ya kamera ni Medi Designer, na tumedhaminiwa na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya Betika, ambako kijana unayetazama sasa hivi unaweza kuweka mkeka wako wa mechi tatu kwa shilingi 1000 tu au na zaidi, na baadaye ukatulia kujishindia mamilioni ya kifedha. Habari yako Hyera?
Poa.
Mbona umepoa tena jamani?
Iko vizuri, iko vizuri.
Upo vizuri? Sasa tuzungumzie mechi ya kesho Yanga dhidi ya Vital'O, japo Vital'O atakuwa nyumbani. Kwa kiuchambuzi zaidi unaizungumziaje mechi?
Ni mechi yani ukizungumzia tu mechi ya ligi ya mabingwa automatically unaizungumzia mechi ambayo kivyovyote ambavyo itakuwa unatakiwa kuipa heshima yake, na hasa ukizingatia ni kwamba kwenye hizi timu nyingi kutoka Afrika ni mataifa 12 tu ndio ambayo yatakuwa na timu zingine 12 ambazo sio mabingwa kwenye mataifa yao. Maanake hapo nazungumzia zile nchi ambazo zenyewe zina ile haki ya kutoa timu kumi na, I mean kutoa timu mbili mbili kwenye mataifa yao. Lakini the rest ni wale ambao ni mabingwa kwenye mataifa yao. Kwa hiyo ni Vital'O ambaye ni bingwa wa ligi ya Burundi against Young Africans ambaye naye pia licha ya hiyo kupata hiyo room ya kuwa na timu mbili kwenye ligi ya mabingwa, lakini yeye ndo bingwa wa ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ni bingwa wa Burundi against bingwa wa Tanzania. Kwa namna hiyo tu kwamba ni ligi ya mabingwa, maanake hao wote ni mabingwa kwenye mataifa yao. Kama wote ni mabingwa kwenye mataifa yao, maanake ni mechi ambayo itaenda kuwa ni ya ushindani wa kiasi ambacho nikitarajia kwamba ni cha mabingwa ambao wote kwenye ligi zao wamefanya vizuri. Na ukiangalia kwenye timu zote mbili, of course kwa Vital'O ameonekana kuwa ni timu ambayo hata kwenye msimu uliomalizika kwenye ligi yao ya Burundi ilionekana kuwa ni timu ambayo ilikuwa imara sana kwenye eneo la kuzuia, kwa maana ya idadi ya magoli ambayo walikuwa wameruhusu kwenye msimu mzima, waliruhusu magoli 14 kwenye mechi ambazo walikuwa wamecheza. Lakini kwa Young Africans kwenye ligi pia nao walikuwa vizuri kwenye eneo la ulinzi. Moja kati ya timu ambayo kwenye ulinzi imefanya vizuri zaidi kwenye msimu uliopita kwenye ligi kuu ni Young Africans ambao waliruhusu pia magoli machache dhidi ya timu zingine 15 ambazo zilikuwemo kwenye ligi. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zinaenda kukutana zote zikiwa ziko imara kwenye maeneo yao ya kiulinzi. Pengine unategemea kuona hilo likiendelea kutokea kwenye mechi ya ligi ya mabingwa, kwamba kama wote wako imara kwenye maeneo ya ulinzi, basi hata idadi ya magoli pia isiwe ni kubwa hivyo kwamba ikamwatushani moja kwamba wewe sawa ulikuwa bora kwenye kulinda, lakini ulikutana na wapinzani wa aina gani? Yaani kama ikatokea Vital'O let's say akachukua goli nyingi zaidi ama akafungwa goli nyingi zaidi kwenye mechi, maana yake Yanga atakuwa amemexpose shida ambazo yuko nazo Vital'O kwenye eneo la kiulinzi, kwamba sawa namba zako zinaonekana ziko sawa sawa kwenye eneo la kuzuia, lakini bado ulikuwa hujakutana na washambuliaji ama na timu ambayo inaweza kuonyesha madhaifu yako kwenye eneo la kuzuia. The same kwa Young Africans ambao nao pia vivyo hivyo, kwamba kama wewe kwenye eneo lako la ulinzi ulikuwa bora kwenye ligi ya ndani hapa Tanzania, Vital'O akija pia akipata magoli mengi kwenye mechi, maana yake ni kwamba Yanga pia atakuwa anaonyesha kwamba kwenye eneo lako la kuzuia kuna udhaifu ambao uko nao. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni mechi ambayo inabakia kuwa kwenye hadhi ya ligi ya mabingwa, lakini kinachobakia kutazamwa zaidi ni kwamba jinsi gani ambavyo Young Africans ambaye yeye ameonekana kufanya vizuri angalau kwenye michuano ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho kwenye misimu ya hivi karibuni, kwa maana msimu mmoja akifanya vizuri kwenye kombe la shirikisho kufika hatua ya fainali, msimu mwingine kwenye ligi ya mabingwa akifanya pia vizuri kufika kwenye hatua ya robo fainali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa akicheza dhidi ya top team ya Mamelodi akaondoshwa kwenye changamoto ya mkwaju wa penalti. Maana yake tayari huyu ni mtu ambaye kwenye michuano hii unamzungumza kama timu ambayo tayari inaogopeka. Yaani yeyote ambaye anaenda kucheza dhidi ya Young Africans atakuwa anahofia Young Africans kwamba naendaje kucheza na timu hii ambayo inaonekana kwa imara kwenye ligi ya ndani pamoja na michuano ya kimataifa. Lakini kwa Vital'O nafikiri wao ndo wanajaribu kutengeneza kitu kipya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Kama watafanikiwa, maana yake ni kwamba watakuwa wameitoa timu ambayo currently imeonekana kufanya vizuri Lakini wao wenyewe pia kama taifa nafikiri watakuwa wanajivunia kwa sababu watakuwa wamepiga hatua ambayo ni kubwa zaidi kumtoa Young Africans ambaye ameonekana kuwa vizuri kwenye wakati huu.
Tuzungumzie uimara na udhaifu wa Vital'O baada ya kuangalia mechi yao dhidi ya Pamba siku ya Pamba Day kwa kifupi sana.
Ya kwenye kikosi cha Vital'O ukiangalia kwanza kwenye eneo la kushambulia, wao wanategemea zaidi mashambulizi ambayo hayatengenezwi kwa kasi sana. Yaani hauioni kama timu ambayo inaweza ikawa na kasi sana kwenye eneo la kushambulia, hasa pale ambapo analikaribia ama analielekea lango la mpinzani. Lakini kwenye eneo lingine ambalo wao wanaonekana kuwa nalo, kwenye msimu uliopita kwenye ligi yao, kama nakumbuka vizuri, walifunga magoli 54 ama 51 ambao waliyapata. Sio namba ndogo kwa ligi yao, ni namba ambayo inaweza ikawa inaridhisha kwamba walifunga magoli hayo 50 plus, lakini wanacheza dhidi ya Young Africans ambao wameonekana pia kuwa bora kwenye eneo la kuscore. Last season amescore magoli 71. Maana yake ni kwamba hizi ni timu zote ambazo kwenye kufunga zilionekana na kufunga magoli ambayo 60 plus kwenye mechi ambayo walikuwa wanacheza na wakiwa na wastani mzuri kwa mechi moja na nyingine kwenye uwiano wa kufunga magoli. Lakini kwa Vital'O kwenye eneo pia la uimara ambao wako nalo, nafikiri ni hilo eneo la ulinzi ambalo namba hazidanganywi, wanasema zinaonekana kuwa vizuri kwenye hilo eneo. Ni mpaka pale ambapo Young Africans wataamua kuonesha kwamba mna udhaifu. Wasipofanikiwa kwenye hilo, maanake utaendelea kusifia ubora ambao wako nao Vital'O kwenye eneo la kujilinda ama eneo lao la kuzuia. Lakini kingine ambacho Vital'O wanaonekana kuwa na udhaifu nacho ni nafikiri ni exposure na experience ya wachezaji wao ambao wako nao kuelekea michuano hii ya kimataifa. Young Africans wanao notable players ambao wenyewe tayari wana kitu kizuri ambacho anaweza akajisimulia kwenye michuano ya kimataifa, kwamba mimi tayari nimeshacheza michuano ya kimataifa, either nikiwa na Young Africans ama nikiwa sehemu nyingine ambayo pia nilipata nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa. Tofauti na ilivyo kwa Vital'O ambao kwenye hilo eneo hawaoni kama wakiwa na faida kubwa zaidi, kwa maana ya kuwa na wachezaji ambao wanaweza kawa na historia nzuri na michuano ya Afrika, kwamba wana huo uzoefu wa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwenye eneo la uzoefu pia ni eneo la weakness kwa upande wa Vital'O ambao Young Africans pengine anaweza akautumia kwenye mechi. Lakini kwenye eneo la uimara ukirudi pia kwa Vital'O, nafikiri ni timu ambayo inapenda kucheza mpira ambao utakuwa ni slow kuelekea kwenye lango la mpinzani. Pengine huo uslow wao unaweza ukafanya wao kuwa na umakini zaidi kwenye kuimiliki mpira wao na kwenda kushambulia lango la wapinzani. Lakini tahadhari ambayo anatakiwa kuwa nayo ni kwamba hiyo hali yao ya kucheza taratibu kuelekea lango la mpinzani, kama mpinzani anakupokonya mpira na ukawa upo tayari kurudi kwa uharaka kwenye eneo la kurudisha mpira kwenye miliki yako, maana yake Young Africans watakuwa na hapa faida, kwa sababu Yanga moja kati ya eneo ambalo wao wameonekana kuwa na faida nalo zaidi ni pale ambapo wanatoka kupokonya mpira kwa mpinzani wanakwenda kushambulia lango lake. Wamefanya hivyo kwenye mechi kadhaa, sio kwa complete counter attack pengine ambao wanaifanya, wanaweza kagusa mpira wachezaji watatu wanne, lakini kwa uharaka zaidi ambao huo wanaofanya kwenye eneo la mwisho la kiwanja. Kwa hiyo ile hali ya Vital'O kucheza taratibu inaweza ikawa ni faida kwa Young Africans ambao wao watakuwa wanatumia ule uharaka na wepesi ambao wako nao wachezaji wao kwenye miguu yao kwa ajili ya kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Mfano wa karibuni tu wa Young Africans kwenye uharaka wa matendo ambao wameufanya ni aina ya magoli ambayo ameyafunga. Kwa mfano goli la kujifunga la Azam FC ambalo pasi ilitoka kwa Maxi Mpia kwenda kwa Boca Junior, ilikuwa ni pasi ya haraka sana ambayo ilipigwa. Boka anaenda anapiga cross ambayo Yoro Diaby anaenda anajifunga. Lakini goli pia ambalo Clement Mzize alilifunga kwenye mechi iliyopita, pasi ya Clatous Chota Chama. Unaona ule uhatari ambao Yanga alikuwa nao na uharaka ambao walikuwa nao kwenye kuachia pasi na kwenda kwenye lango la wapinzani. Lakini hata ukiangalia pia wakiwa wanashambulia kwa kugusa mpira wachezaji wengi. Goli ambalo alifunga Max kwenye mechi dhidi ya Simba ilikuwa ni uharaka wa pasi ambao Yanga walifanya kwenye eneo la mwisho la kiwanja. Mwishoni kabisa baada ya Boka kugusa mpira, zilipigwa pasi kwa sekunde 12 wakagusa wachezaji watano, lakini mmoja akigusa mara mbili. Maana yake ni kwamba ule uharaka ambao walikuwa nao kwenye eneo la kushambulia wa mtu kugusa mpira ndani ya sekunde moja ameshajua kwamba anatakiwa kupeleka wapi, ni hatari mwingine ambao pia kucheza against team ambayo iko slow kama Vital'O unaweza kuwa na hapo wakati mgumu wapinzani, kwa maana Vital'O kwenye kuwazuia Young Africans. Kwa hiyo nafikiri kwenye ile eneo ndipo ambapo mechi inaweza ikaamuliwa zaidi, kwamba uharaka wa Young Africans kwenye matendo na maamuzi dhidi ya kile ambacho kinaonekana kwa Vital'O kuwa ni watulivu zaidi ama wanacheza taratibu zaidi kwenye mechi zao nyingi ambazo wameonekana kucheza, hasa hasa mfano rejea kwenye mechi ambayo walicheza dhidi ya Pamba Jiji. Labda kama watajibusti zaidi, lakini sidhani kama ni rahisi hivyo kumtoa mchezaji kutoka kwenye hali ya kucheza taratibu kwenda kwenye kucheza haraka zaidi kwenye mechi ya maamuzi kama hii ambayo anacheza dhidi ya Yanga.
Tutegemee rotation kwa kocha Gamondi.
Rotation sidhani kama itatokea kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mpira miguu na formula zake, wanasema kikosi cha ushindi huwa kibadilishwi. Na the same kwa Young Africans, nafikiri mwalimu ameshapata wale wachezaji ambao wanaweza akatumika kwenye mechi nyingi ambazo zitakuwa ni za ushindani, kwa maana ya Djigui Diarra, Yao Kouassi, Boka kwenye eneo la fullback, Job pamoja na Baka Ibrahim, Khalid Aucho, unategemea kuona wakianza kwenye base ya kiulinzi. Lakini Mudathir Yahya na Duke Abuya, hapo ndipo ambapo unaweza kusema yote ambaye ataanza it's okay, kwa sababu ya kile ambacho anakiofa akiwa kiwanjani. Japo Mudathir ndiye ambaye anaonekana kuofa vitu vingi zaidi kwenye eneo la midfield kuliko kwa Duke Abuya ambaye of course anakuofa vitu vingi kwa wakati timu ikiwa na mpira na ikiwa haina mpira, lakini kwenye ufanisi wa mwisho kabisa wa matendo nafikiri Mudathir amejitengenezea kitu cha tofauti kwamba naweza nikafanya beta zaidi ya kile ambacho Duke anakifanya. Kwenye eneo la kushambulia nafikiri mabadiliko ni mchezaji mmoja, Prince Dube, ambaye yeye anaingia moja kwa moja kwenye eneo la kusimama kama mshambuliaji akiwa anasaidiana na Maxi, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua ambao ameonekana kuanza vizuri kwenye msimu huu. Kwa kama ni mabadiliko ni eneo la ushambuliaji ambalo kama rotation kutokana na kikosi kilichopita kwenye msimu uliopita ni yeye pamoja na fullback ya kushoto, lakini kama ni mabadiliko kutokana na kile ambacho nikiona mara ya mwisho kwenye Young Africans, sioni kama kuna mabadiliko kwenye kikosi ambacho mwalimu Gamondi atakuwa anaenda nacho.
Machache sana. Tumalizie na mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba Leonel Ateba. Unamzungumziaje?
Pia nafikiri Ateba amesajiliwa na Simba, Simba akiwa anahitaji kupata magoli tu kutoka kwake. Yaani hakuna kitu kingine ambacho Simba anakihitaji kwa Ateba zaidi ya magoli na uwiano wake mzuri wa kubadilisha nafasi ambazo Simba atakuwa anatengeneza na magoli ambayo atakuwa anafungwa. Sio sifa zingine zozote. Yaani sio sifa nyingine yoyote ya kiushambuliaji. Labda ni mshambuliaji ambaye atakuwa anaiba space vizuri, anakimbia kwenye maeneo ambayo ni sahihi, ama anasupport mashambulizi kwa maana ya kushuka chini timu ikiwa ina mpira na vitu vingine. Sidhani kama Simba anahitaji mchezaji wa namna hiyo kwenye eneo la ushambuliaji ambao Ateba amesajiliwa. Wanachohitaji Simba ni kumpata complete striker ambaye anafunga zaidi kuliko kufanya kitu kingine chochote. Sasa ukiangalia kwa Ateba kwenye namba zake, pengine Simba anatamani kuziona namba ambazo Ateba alizifanya akiwa kwenye ligi ya Kamerun ambako alifunga magoli 40. Ndicho ambacho Simba anakihitaji. Lakini kwa mfano ukienda kwenye namba ambazo Ateba amekuwa nazo kwenye klabu ya USM Alger akiwa Algeria, kufunga magoli 3 na assist 11, sidhani kama ni kitu ambacho Simba anakihitaji sana. Kwamba assist no. Sisi hatuhitaji sana assist. Tunahitaji zaidi magoli kwa sababu assist zinaonekana kupatikana kwenye timu kupitia wachezaji wengine. Kwa hiyo yeye kitu ambacho wana Simba anakihitaji ni kuona akiwa tofauti na Mukwala, tofauti na Fred Michael, sijui kama bado yupo au atapewa thank you. Lakini kwa ujumla washambuliaji kina Valentino Mashaka, washambuliaji ambao wako ndani ya timu kama wanaweza kucheza zaidi, yeye ni mfungaji zaidi. Akiwa mfungaji zaidi inaweza kuwa ni jambo jema zaidi, lakini kama naye ataingia kwenye timu akiwa na ile hali kwamba naweza nikaichezesha timu, naweza nikashuka timu ikiwa na mpira, sio nifanyeje, sidhani kama ni kitu ambacho Simba anakihitaji. Kwa kwake yeye anao mtihani wa kuona kwamba namba zake msimu utakaokuwa unafikia tamati ama baada ya miezi 6 tunamjaji kwenye namba zaidi kwamba Ateba mechi 15 magoli yake labda 12 ama magoli 9 8, unasema it's okay kwamba yuko kwenye standard ambayo labda msimu utakaomalizika atakuwa na double digit kwenye magoli ambayo atakuwa amefunga, plus hicho kingine ambacho anaweza akifanya kama ziada. Kwa hiyo kitu chake cha kwanza, kazi yake ya kwanza ambayo Simba anahitaji ni magoli. Hayo mengine ambayo anatakiwa kuyafanya kama mshambuliaji mwingine kwamba kwa support na vitu vingine ni extra, lakini kitu cha kwanza ni kufunga. Kama ni wachezaji ambao anaweza akawa anavuruga safu ya ulinzi, yuko Mukwala ambaye Simba angeamua tu kubaki naye na maisha angeendelea, kwamba Fred yupo angekaa kwenye eneo la kushambulia, angefanya kitu kingine, lakini since wanahitaji magoli ndio maana ameenda kumpata yeye. Ndicho kitu ambacho anahitaji kudeliver ndani ya Simba.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Mbinga kwanza tunarudi lini Mbinga?
Mbinga naenda hata mwezi huu naweza nikaenda. Mbinga si nyumbani.
Ukaenda Mbinga.
Mkata kwao ni mtumwa na mimi sijawahi kukuchukia Mbinga.
Kwa kweli.
Ni moja kati ya favorite place kwangu mimi. Japo sasa hivi kwa sababu ya changamoto ya maisha na vitu vingine unatakiwa uhaso kidogo, nimekuja zangu Dar es Salaam, lakini Mbinga is my best Best ever place.
Mbinga mbinguni.
Mbinga mbinguni ni moja kati ya sehemu ambayo naikubali.